Jambo hili kwa pamoja tulikemee, tulilaani, lisitokee tena. Lakini kwa wahalifu na wale wote walioungana kufanya huo uhalifu, tunasema hatua kali zinakwenda kuchukuliwa.
Moja kwa moja ni kutoka katika eneo hili la Ngongongale nje kidogo ya jiji la Arusha, na ni siku ya mwisho ya marehemu Afande Deus Gilbert ambaye amepata kuwa mtumishi askari wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na mpaka mauti unamkuta amekuwa ni mtumishi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ni kifo cha ghafla ambacho hakikuwa na ugonjwa wa aina yoyote. Amefariki akiwa mke wake amejifungua, ndio mtoto ana siku 3 tangu amejifungua. Kwa hiyo siku tunapata taarifa ya yeye kufariki, ndio mke wake alikuwa anaruhusiwa kutoka hospitalini kuja nyumbani.
Lakini wanasema ilikuwa kuwaje mpaka anafika umauti wake? Amegongwa gari au amepigwa na mnyama?
Alipigwa na mshale na jangili, kwa taarifa ambazo zilitufikia, na baada ya kuthibitisha hilo, alipigwa na mshale sehemu ya kichwa au sehemu ya sikio kidogo kwa kichwa, ambao ndio ilipelekea mpaka mauti yake kumfika.
Mshale huu, mshale ninaofahamu.
Yes, mshale unaofahamu. Lakini kwa mujibu wa taarifa tuliyopata kutoka kwa viongozi wake, ule mshale ulikuwa na sumu.
Kutokana na uzito na simanzi ya tukio lenyewe, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana naye anafika katika eneo hili la mji wa marehemu na kuwapa pole wafiwa, lakini akitoa kauli ya serikali na msimamo kuhusiana na tukio hili.
Tunafahamu hii inaitwa ni organized crime, na wale wote ambao ni co-accused tunakwenda kuwachukuliwa hatua kali. Hili ni jambo ambalo halivumiliki, tunalilaani, tunalikemea kwa namna zote. Washiriki wote wa tukio hilo wajisalimishe na hatua kali zinakwenda kuchukuliwa.
Inataka moyo, inafikirisha kusikiliza simulizi za marehemu ambaye ameacha watoto watatu, miongoni mwao akiwa mtoto mchanga kabisa wa siku 3 tu baada ya kuzaliwa na kumkuta mauti baba yake.
Marehemu Deus Gilbert Mwakajegela alifariki tarehe 21 Januari mwaka 2023 majira ya saa 10 jioni akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Seliani, yani Arusha Lutheran Medical Center, baada ya kujeruhiwa akiwa anatekeleza majukumu yake ya msingi ya ulinzi wa rasilimali za taifa katika hifadhi ya taifa Serengeti.
Nikiripoti kutoka hapa katika mji huu wa marehemu Deus Gilbert, eneo la Ngongongale nje kidogo ya jiji la Arusha. Mimi naitwa Doto Kadoshi wa EATV saa moja.